Kwa jina naitwa Askarion Arozi Rufurano, ni mkurugenzi mzalishaji wa uzalishaji wa mazao ya papai na bidhaa zake, kwa maana ya tunaongeza thamani mazao ya papai ambayo ni waini ya papai, lakini pia spirit ya papai. Ndio.
Na mmekuwa mnafanyia wapi kilimo hiki na ni kwa muda gani?
Sisi kilimo chetu hiki tunakifanyia Karagwe, mkoa wa Kagera, katika kijiji cha Kishojo. Tunao wakulima ambao ni mafollowers wetu, tunao zaidi ya 100 ambao tuliwapa miche ya mbegu hii mpya ya kienyeji. Wanalima alafu tunanunua kwao, tunakuja kuongeza thamani kwa maana kutengeneza waini, lakini pia tunatengeneza spirit kwa maana ya gin, portable spirit.
Okay. Kwa maana ya ukubwa wake huu unatofautiana na papai nyingine zinazozalishwa. Ni kitu gani hasa kinafanyika?
Ukubwa wake huu kwanza tulianza ni tofauti na papai mengine kwa sababu pia tulifanya utafiti kwanza wa mbegu hii ambayo sisi tulifanya kitu kinaitwa uchambuzi wa mbegu, inaitwa seed selection, ambapo tulikuwa na mbegu zaidi ya 27 zilihusika, ndio sasa tukaja kupata mbegu tatu ambayo tunaita Aspect 1, Aspect 2 na Aspect 3. Na mapapai haya, kipapai dogo tu kwenye mti linakuwa na kilo 3, lakini kubwa zaidi inakuwa na kilo 12, 12 na robo hizi. Ndio.
Okay. Labda changamoto ya hicho kilimo toka mlivyoanzisha kama kimradi mpaka sasa hivi imekuwa ni ipi?
Kwa kweli tunaweza kusema kwamba changamoto sio nyingi. Changamoto sio nyingi kwa sababu papai haya ni papai ya asili na hayashambuliwi na magonjwa zaidi, lakini pia yanavumilia ukame. Na kwa changamoto ndogo ndogo sisi tunao wataalamu ambao serikali imetupa wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo. Tunalo grupu kubwa la watu wa wakulima wa kawaida, wataalamu kutoka taasisi za serikali za kilimo, TARI, THE, THPA na wengine. Kwa hiyo mfano tukipata changamoto kama ni wakulima waliopeleka mbegu, akipata changamoto labda ya mbegu ni magonjwa, ni wadudu, atapiga picha, atarusha kwenye grupu letu hilo. Sasa wataalamu watamshauri kwamba huu ni ugonjwa au ni virus, ni mealbug au ni kitu kingine, basi wanamshauri namna ya kuzuia au kutibu pia.
Okay, kwa namna ya mmefanyia Karagwe.
Ndio.
Je, mmekuwa na taratibu ya kuweka katika mikoa mingine au mna mpango wa kuzalisha katika mikoa mingine ambayo inakubali matunda ya papai?
Ndio. Hii utafiti kwanza ulianza mwaka 2007, ulikuja kukamilika 2016. 2018, mbunge wetu alituona ambaye ni mbunge wa jimbo la Karagwe ni Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye kwa sasa ni waziri wa ulinzi. Yeye akatushauri twende kwenye mikoa mingine kwa sababu hii mbegu itakuwa ni ukombozi wa wananchi. Kwa hiyo tukaenda kwenye mikoa hiyo kuanzia mkoa wetu Kagera, Mwanza, Geita, yani karibu nchi nzima tumezunguka. Na Tabora tu tulikuwa tujafika hapa, Mtwara na Lindi, lakini mikoa yote tumeipitia. Tunapitia kama maonyesho, tunatangaza kupitia maonyesho haya mbalimbali ya kibiashara.